Sema amina. Amina. Sema amina kubwa. Amina. Naomba sasa tunaingia kwenye maombi, tusimame mahali ulipo, simama mahali ulipo, tukamwombe Bwana ili atuachilie, atufungue katika maisha mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wa uzima, Mungu mwenye nguvu zote, tunaachilia uweza wako kwa sababu Mungu umesema wewe utatuacha huru, utatufungua tuliofungwa na nguvu za giza, majini, mapepo, magonjwa ya kila aina. Ninaachilia nguvu yako, naachilia uweza wako kwa watoto wako, naachilia moto na mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aliye na mgonjwa akapone, kila aliye na uchawi akapone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia moto, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto, mapepo muondoke, enyi majini, enyi wachawi, kila roho chafu iliyopandikizwa kwenu, napiga, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, naachilia moto kwa jina la Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Achia kina mama huyu, achia vijana hawa, achia watoto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Toka mapepo, toka nguvu za giza, toka uchawi, toka ukahaba, toka mateso, toka magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka mizimu, toka uchawi, toka ushirikina kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakufungua leo. Shetani huna mamlaka. Achia watoto wa Mungu, achia leo miteso iliyopata, mateso yote ninaachia kwa damu ya Yesu. Kila mateso aliyopata unaachia kwa damu ya Yesu. Ninawafungua kutoka kwenye hila za shetani kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu unawaka, moto, fire, fire kwa jina la Yesu aliye hai. Toka enyi magonjwa, toka mapepo, enyi wachawi, kwa jina la Yesu aliye hai.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema.
Baba, katika jina la Yesu namfungua kwa jina, funguka, toka pepo chafu kwa damu ya Yesu, toka, simama. Haya, funguka na wewe pepo la uchawi ulio ndani mwako, simama kwa jina la Yesu ukawe hai. Na wewe funguka kwa damu ya Yesu na kufungua leo na kawe huru. Toka kwa jina la Yesu mkawe huru, mfunguliwe mkawe hai kwa damu ya Yesu. Miteso imetoka, mateso imetoka, toka, mateso yamekuachia mama, kuwa huru kwa damu ya Yesu. Uwe free, free kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Free kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Funguka kuanzia leo, nguvu ya Mungu iko hapa. Toka mapepo machafu yako zenu, mizimu ya maukoo, mnatoka, mnawachia kwa damu ya Yesu. Haya, funguka, funguka, funguka. Toka kwa jina la Yesu. Haya, toka, achia. Kwa damu ya Yesu. Unakuwa huru, unafunguliwa kwa damu ya Yesu. Toka ile nguvu za giza. Toka kwa jina la Yesu, funguka. Haya, wewe mama, uliyeteswa na mizimu ya uchawi ya ukoo, toka. Haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Amina. Naamini wenyewe mmeona nguvu za Mungu, jinsi watu walivyoishi kwenye mateso. Leo Yesu ameamua kuwafungua. Mungu wa kweli ameonekana hapa. Bwana asifiwe. Yeah. Naomba nipate watu wachache mahali hapa washuhudie kwamba wao walipata shida gani na leo Yesu amewafungua kutoka kwenye shida gani. Naomba mtu mmoja mmoja mtakuwa mnakuja hapa tuweze kushuhudia habari za Mungu na Mungu alivyokutendea, na wewe utakuwa unafundisha watu wengine kwamba kwa Yesu yote inawezekana. Karibuni.
Mimi nilikuwa mchawi mkuu. Nilikuwa nawatumia watoto kwenye kazi zangu za uchawi. Nimetesa watu wengi sana kwenye uchawi. Nimeharibu akili za watu. Mpaka watu wengine nilikuwa nawaloga wakawa wanadanga mabinti za watu. Wengine wakawa wizi tu. Nimetesa sana watu. Nimetumia sana watoto wa watu katika nguvu zangu za uchawi. Nilikuwa naingia kila sehemu kwa ajili ya kutesa watu. Katika siku ya leo nimemrudia Mungu wangu wa ukweli.
Amen. Mungu akubariki sana. Mpigie Yesu na makofi. Shuhuda mzuri. Barikiwe sana na Mungu amekusaidia, umepona kwa jina la Yesu. Haya, mwingine.
Mimi nilikuwa mchawi. Na nilikuwa natesa watu sana. Nilikuwa naingia kwenye nyumba za watu na tunaroga.
Bwana asifiwe.
Namshukuru Mungu, nilikuwa mwizi ila leo nimeokoka. Yaani nimejikuta tu na nguvu ambazo sijawahi kuziona maisha yangu yote. Kuiba sitaiba tena. Nitakuwa nakuja kila siku kanisani hapa. Amen.
Amen. Mpigie makofi. Karibu mtu mwingine atushuhudie, nyie mlioponywa leo mkafunguliwa.
Bwana asifiwe. Nilikuwa mchawi, nimeacha uchawi, nimeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nilikuwa mchawi, nilikuwa naloga, nilikuwa nachukua damu za watu na kunywa, ila kwa sasa nimeacha uchawi. Bwana kaniokoa. Namshukuru sana mchungaji kwa maombezi yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi hapa nilikuwa mchawi na nilikuwa natumwa kwenda kuloga. Kwa sasa nimeombewa, nimeokoka katika hili kanisa. Namshukuru Mungu.
Amen. Karibu, karibu sana.
Kanisa, Bwana ni mwema
Wakati wote.
wakati wote. Jamani, mimi nashukuru Mungu. Mimi nilikuwa mdangaji, kwa sasa namshukuru Mungu jamani, nimeokoka, nimeacha madhambi yote, nimemrudia Mungu wangu. Namshukuru sana mchungaji kwa maombezi yake.
Amen. Apige Yesu makofi na vigelegele. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi nilikuwa mzee wa kanisa lile la waovu. Kwa sasa nimeenda kwenye kanisa la ukweli. Nashukuru mchungaji wangu kuniombea, nimemrudia Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Barikiwe, mpigie makofi mengi Yesu kwa ushindi huu kanisa. Leo tunafungua waliofungwa, hata walioweuka wakachanganyikiwa, Mungu atafungua. Wameteswa na nguvu za giza. Leo Yesu atawafungua kwenye kanisa hili, bado tumefika mahali hapa. Mungu, kwa jina la Yesu, fungue mama huyu, fungue mama huyu katika nguvu zote za giza zilizomkamata kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyotumwa, nguvu za laana zote zilizomtembelea, tunazifungua kwa jina la Yesu. Toka roho ya kichaa, toka roho ya mizimu yote, toka shetani yuko ndani mwako. Unafunguliwa leo, unakuwa hai kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka, toka kwenye mateso, umekuwa huru kwa damu ya Yesu. Mungu yuko hapa na kuokoa kwa jina la Yesu, funguka. Amen. Piga Yesu na makofi na vigelegele. Mungu akutende.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana.
Simama, Mungu amekuokoa mama, usiwe na shaka tena. Mateso yote Yesu ameyaondoa, umekuwa huru. Oh Yesu, asante kwa kumwokoa mama huyu, umemtoa kwenye mateso. Pole sana mwanangu, pole sana, Mungu amekuokoa. Tukuze Mungu, mshangilie Mungu, msifu Mungu aliyekuokoa. Haleluya. Unaweza kusema kidogo? Uko sawa? Hapa ni wapi mahali ulipo?
Hapa ni kanisani.
Hebu naomba useme kidogo, umekuwaje mpaka ukawa hivi? Najua huwezi kujua, lakini hebu sema kidogo, umesikia nini leo Mungu amekutendea?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Yaani sijui hata niseme nini kwa kweli, maana nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa nimeolewa kwenye mji wangu. Yaani ghafla nikasikia nimepoteza kumbukumbu, yaani nimechanganyikiwa, sielewi kwa kweli. Ila chanzo cha haya yote mimi nilitorokaga kijijini kwetu nikaja mjini kufanya kazi. Nilikuja kufanya kazi mambo ya duniani, na mimi nikijiangalia bado nikaja mambo ya duniani, nikafanya fanya mambo ya duniani, nikapata ujauzito. Nilipokuwa nafanya kazi nikapata ujauzito, nikafukuzwa na huyo bosi wangu. Huyo bosi akanifukuza. Basi maisha yangu yakaanza kuwa ya shida hapo, na mimi nikijiangalia bado napenda niwe mtu wa mjini, nile raha. Mungu jamani,
Yako.
Nikajifungua nikatupa mtoto mchungaji.
Oh, pole sana, pole sana, pole sana.
Niombee.
Mungu akusamehe.
Nimetupa mtoto mimi.
Mungu akusamehe, Mungu akusamehe.
Ndio chanzo cha matatizo yote haya mchungaji.
Mungu akusamehe.
Niombee tu mimi, Mungu anisamehe.
Mungu ameshakusamehe kwa sababu umefunguliwa.
Nilitupa mtoto wangu.
Mungu akusamehe na Mungu ameachilia msamaha juu yako, na huyo mtoto mahali alipo atakutafuta kwa jina la Yesu. Mungu, asante kwa kumfungua mwanao. Achilia dhambi zote alizotenda na mateso yote aliyopitia, kamweke huru tena. Asante Yesu kwa sababu ulikufa kwa ajili ya watu wote, na wewe uliteseka kwa ajili ya wenye shida mbalimbali. Dhambi ni aibu, lakini Mungu kwako kuna uzima. Asante kwa kumfungua mtoto wako katika jina la Yesu, amen. Simama mama, uwe huru na Mungu akutetee.
Amina baba.
Barikiwe. Haya mama, nimesikia umeshuhudia hapa baada ya kufunguliwa kwamba ulizaa mtoto ukamtupa na hujui sasa hivi yuko wapi. Unaweza kuelezea kidogo ilikuwa ni wapi na ni kijiji gani, ni mji gani ulipomtupa, ulipomweka hiyo sehemu labda, na ukataja hata familia yako na baba na majina ya baba yako. Inawezekana mtoto yupo anakusikia kwa sababu kanisa letu tunarusha matangazo kwenye redio, ukasema tu vizuri ile watu pengine mtoto wako anaweza akapatikana. Naomba kidogo useme kidogo vizuri hapo ambapo umesema ulizaa mtoto ukamtupa na sasa hivi hujui mahali alipo.
Mimi nilijifungua mtoto wa kiume. Huo mtaa nilokuwa naishi nilikuwa nimepokelewa na dada mmoja. Alinisaidia kwa kweli, alinisaidia kwenye magumu, nikakaa naye. Basi mimi nikaaga ninaondoka, nikaondoka kwake, nikaenda kumtupia mtoto njia panda jirani na sokoni, soko la Tabata shule. Pale ndo nilipomweka mtoto nikamlaza. Naumia sana nikisimulia maswala, naumia.
Pole sana.
Nikamlaza hapo basi kwenye njia panda Tabata shule, kama unaingia sokoni hivi kwenye ile gorofa la kwanza, ndo nilipomlaza mtoto wangu pale. Nikaondoka, nikasema niende nikafanya tena mambo mengine. Na huyo mtoto alikuwa ni wa kiume, ana rangi rangi hivi, sijajua kwa sasa hivi ni muda mrefu. Ndo basi nilipomweka hapo, nilimweka na kitenge cha rangi kama nyeusi hivi, nenda na blue nakumbuka, na nikamwekea na baby show kwa nje nyeupe. Ndo nilimtupa mtoto.
Hao wazazi wako sasa wanaitwa kina nani?
Wazazi wangu mimi wako kijijini, niliwacha huko Kaishaba.
Labda wanaitwa nani na nani, labda unaweza kama unafahamu na mtoto pia akamwandikishia majina ya baba yao labda ukamtafuta.
Wazazi wangu
Kwanza wewe unaitwa nani labda watu wajue.
mimi mwenyewe ninaitwa Sara.
Sara nani?
Naitwa Sara Projesto.
Reduce. Hao ndo majina ambayo yanatambulika hata kule kwenu.
Ndo hayo.
Una nini mwanangu? Una nini tena? Umesikia nini? Maana nilikuwa nazungumza na hapa. Una nini shida? Shida gani mwanangu? Nikuombee. Usilie, usilie. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Usilie, Mungu ni mwema. Mwanangu, niko hapa kwa ajili yako. Mungu anatenda makuu.
Siamini, siamini pasta, siamini pasta.
Ndio. Shida nini baba?
Pasta, mimi huyu mama nilikuwa ninamkuta yupo majalalani, lakini katika kumkuta yupo majalalani, huyu mama nilikuwa ninamsaidia sana pesa.
Ndio.
Kila ukifika pale anazungumzia mtoto.
Ndio.
Mwisho mke wangu akanambia, "Mume wangu, yaweza kuwa yule mama ambaye unayekuwa unampa pesa kwa ajili ya kumsaidia yule kichaa, anaweza akawa ni mama yako.
Ndio.
Mchukue umpeleke kwenye huduma ya maombi, aende aombewe.
Akatoa maelezo mazuri akaeleweka, pengine ni wewe.
Yaweza kuwa labda akitoka kwenye ule uhalisia ambao wanao, akirudi kwenye ubinadamu ule wa kawaida, anaweza akaeleza mazuri."
Sawa sawa.
Lakini kwa haya maelezo aliyoyaeleza na jinsi yule mtu aliyenichukua mimi kunilea, simjui baba, simjui mama, kwa maelezo aliyoyaeleza yameonyesha kuwa huyu ni mama yangu.
Ndio, ndio.
Mama,
Jesus.
mama,
Pole pole sana. Pole sana mwanangu, pole pole. Mungu ni mwema.
mama,
Pole pole sana. Mungu ni mwema, Mungu awasaidie sana.
mama, kumbe ni wewe mama.
Kumbe upo hai mwanangu. Kumbe upo hai.
Asante Mungu kwa sababu umenifungua.
Mama yangu,
Nisamehe.
Asante Mungu kwa upendo wako.
kumbe ni wewe mama.
Nisamehe,
Fanya hivyo mama.
Ni ujana tu, nisamehe mwanangu.
Mungu awaponye. Shukuru Yesu kwa ajili hii.
Mama, kwa nini ulifanya hivyo mama yangu?
Watoto hawa watoto hawa umewaponya watoto wako. Umewafanya kuwaunganisha tena. Asante Yesu.
Mama, kwa nini ulifanya hivyo mama yangu?
Pole pole vijana, naomba msimame. Simameni, simameni. Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa upendo.
Nisamehe mwanangu.
Mama simama, Mungu ni wa upendo.
Nisamehe mwanangu.
Kwa Yesu yote yanawezekana.
Kwa nini mama ulifanya hivyo mama yangu?
Naona umeona hata leo Mungu amewasaidia, Mungu amewasaidia.
Nikuangalia baba yangu. Ni wewe.
Mama,
Barikiwe sana.
Ni wewe jamani.
kumbe ni wewe ndio yani mama.
Pole sana, pole sana. Pole sana, pole sana, pole sana. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu sana.
Mama.
Haya maombi tuliyofanya, hakika Mungu ametenda, Mungu amefanya.
Jamani mama.
Pole sana, pole. Pole kijana, pole kijana. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Uwe na furaha, uwe na furaha.
Mama. Mama, nimeteseka hivi mama, kumbe na wewe upo mama.
Yesu ametenda. Mungu akusaidie sana.
Yeah.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeniketisha mahali pa juu sana. Bwana umenipa nafasi nyingine, umeshindia bila kukoma, nafasi nyingine. Mungu wa neema, Mungu wa neema, uwe. Na uliposogea wakasema ndoa si fungu langu, lakini wewe Bwana ukaniwazia mema.
Mama,
We mwanangu.
huyo unayemwona mbele yako hapa,
Eh, baba.
huyo ndio yule mama kichaa aliyekuwa majalalani akiokotaokota vitu vya majalalani, yule aliyekuwa akipita kwenye hoteli, aliyekuwa akiombaomba na tuliokuwa tukimsaidia 5,000, 10,000, 500 kwa ajili ya kula. Ndio huyu hapa kwa sasa hivi unamuona ameshajitambua. Jina lake anaitwa Sara. Tumempeleka kanisani kama jinsi tulivyokuwa tumejadiliana kifamilia. Ameombewa na pasta. Baada ya kuombewa, akili yake imekaa sawa. Baada ya kukaa sawa, mama huyu amefunguka. Jinsi ulivyokuwa umenipa story wewe kwamba uliniokota nikiwa kwenye boksi na ilikuwemo kadi, jina la papa, na ametoa historia kwa mchungaji, na hiyo historia aliyoweza kuitoa pale imeweza kunishawishi na kuweza kuamini kuwa huyu ndo mama yangu mzazi. Jina lake anaitwa Sara. Kwa sababu tayari nimeshamfikisha mama, na wewe una haki ya kuzungumza lolote na kuweza kumuuliza. Na pia ninarudi kwako mama yangu. Huyu ndio mama aliyenilea toka kipindi kile umeniacha miaka yote ile mpaka unavyoniona hadi sasa nilivyofikia. Nimejenga hii nyumba, na pia sio kwamba nina nyumba moja tu. Leo umenikuta nimeshakuwa na familia. Huyu mama ndo aliyenisomesha. Pia ninapenda kutambulisha, nina mdogo wangu huyu hapa anaitwa Besa. Huyu hapa ni mdogo wangu upande wa mama. Huyu kazaliwa na huyu mama. Huyu hapa ni mke wangu. Umenikuta mama, nina familia. Huyu unayemuona ni mdogo wangu anaitwa Michael. Ni mtoto wa mama. Hivyo basi, kwa kweli inasikitisha. Inasikitisha sana. Basi Mungu ndo anayejua.
Machozi umenifuta yote,